Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Tunamshukuru Allah aliyetutumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na akamsifia yeye mwenyewe kwa kauli yake akisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Bwana Mtume uko juu kabisa katika tabia, maadili yaliyo mazuri makubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na pupa sana ya sisi tuongoke. Allah akambaini pupa yake hiyo akisema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hakika amekujieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe, nafsi zenu. Manake wakati aya inashuka wanamjua ukoo wake, wanamjua ametoka wapi, amezaliwa na kina nani. Huyu mtume yanakuwa mazito sana, yanampa tabu yale yanayokusumbueni nyinyi. Anapupa kwenu muongoke ili mwende kwa Allah katika hali nzuri. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole sana na mwenye huruma. Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Ndugu zangu, mtume huyu Allah akamkabidhi watu waliokuwa jirani naye ili hii dini ije mpaka ikamilike. Tunaposema ije mpaka ikamilike, sio kwamba Uislamu umeanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana. Tunataka tufute ile fikra watu hata mashuleni humu, dini ya Uislamu imeanzishwa wapi? Wanaambiwa imeanzishwa Maka. Nani alianzisha? Muhammad. Dini ya Uislamu haikuanzishwa Maka, kuanzishwa na Muhammad. Dini ya Uislamu ni mtiririko wa tangu Nabii Adam alayhi salam. Mtiririko huu Allah aliutaka uwe ni dini ya ulimwengu mpaka dunia ishe, ulimwengu wote na vitu vyake mpaka ishe. Lakini alipokuwa ameletwa Adam akawafikishia wanawe na familia yake, ukaenda kizazi kilipokwenda watu wakawa wanaharibu. Allah akapika wakati akamtuma Nuhu kuja kuufufua. Akafika wakati tuma mwingine kuufufua. Fika wakati Ibrahimu alayhi salam kuufufua, na wengine na wengine na wengine, kila unapoharibiwa mpaka hata ulipofika kwa Nabii Musa alayhi salam, pakaletwa manabii wengi kuufufua ukiwa umeharibiwa. Na kwa upande wa pale Maka, Nabii Ibrahimu alikuwa amekwisha ufundisha siku nyingi mpaka akajenga Al-Kaaba ile. Ile Al-Kaaba ilikuwa watu wakitufu na kuhiji wakati kabla Mtume Muhammad hajaja ipo. Na alipokuja watu walikuwa wanafanya ibada wapo, lakini inafanywa ovyo ovyo. Kwa hiyo alipoletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, naye ni kufufua yaliyoharibiwa, kama Allah anavyosema, thumma auhaina ilaika anittabi millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Kisha tukakufunulia wewe Mtume Muhammad, tukakufunulia yani kile kilichokuwa kimefichwa kimepotea, tukakufunulia ufuate mwendo ule ule wa Nabii Ibrahim aliyekuwa ameelekea kwa Allah, sio hao wanaofanya masanamu kuwa ni miungu. Hakuwa Ibrahimu katika washirikina. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah akawa amemwekea watu wa kuwa jirani naye kwa mpango maalum Watu ambao wamemridhia Allah baada ya kuelezwa ujumbe wakaukubali, na Allah akawaridhia watu hao, wakaishi na Mtume, wanapokea kila kitu na wanajitolea kila kitu, wamefadhilisha akhera kuliko dunia, wakaishi na Mtume namna hiyo. Watu hawa walikuwa ni watu bora sana baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaini karne bora, akazitaja tatu. Akasema karne zilizo bora ni karne tatu: khairu ummati qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Ummati wangu ulio bora ni hii karne niliyoko mimi, yeye na maswahaba, kisha inaofuatia, manake ni maswahaba na tabi'in, kisha inaofuatia manake tabi'ina na tabi'i tabi'in. Hizi Mtume alizibaini ni karne tatu bora katika ummati wake. Sasa ndugu zangu, kuzijua karne hizi tatu kuwa ni karne bora ni muhimu sana katika dini ya Uislamu, na mambo yaliyofanywa na karne hizi tatu kuyashika ni mambo muhimu sana, ni mambo ya karne zilizo bora. Lakini baadaye yanakuja mengine, wanazuka watu wanafanya mambo si katika karne zile tatu bora, halafu pengine wakafanya kwamba ni bora kuliko yaliyofanywa na karne tatu bora. Sasa sitaki kuzungumza mbili nyingine za mwisho, nataka ile ya Mtume na maswahaba ndiyo ya kwanza. Allah alimgawia Mtume watu bora sana waliojitolea nafsi zao na mali zao. Rahmatullahi alayhi, Mungu awarehemu, wa radhiyallahu anhu. Watu hawa Mtume aliishi nao. Tukipata fursa ya kutaja kidogo katika watu bora waliokuwa karibu naye tunataja. Mtume aliishi na watu na akawa anawajua, kama vile mwalimu akiwa darasani anaweza akasema, huyu mkiwa na tatizo la kitu fulani muulizeni huyu. Sasa si kwamba amesema hawa wengine hawafai, lakini huyu kwenye hilo ndio mwenyewe, si ndio hivyo? Inaweza ikawepo hiyo. Sasa msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: arhamu ummati bi ummati Abu Bakar, mtu mwenye huruma sana katika ummati wangu, kuwahurumia ummati wangu ni Abu Bakar. Maneno haya hayana maana kwamba masahaba wengine walikuwa hawana huruma, la hasha, lakini kuna mtu kitu fulani kimejitokeza mpaka Mtume akakisifia. Sasa nilikuwa napenda na hiyo na sisi tuwe tunayo. Abu Bakar amesifiwa ni mtu mwenye huruma kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Sifa hii ikifika wakati wa karne ambazo wala sio karne bora kama karne tunazoishi sasa, hata hazikutajwa kamwe na Mtume, akaonekana Abu Bakar hafai, mtu huyu mwangalie vizuri. Imeeleweka? Yaani yeye katika karne hizi za mwisho mwisho huku mwisho wa dunia inataka kuisha, anakuja kumwona Abu Bakar hafai. Mtume anasema huyu ni mtu rahimu kwa ummati wangu. Alafu baadaye anaibuka mtu leo anamuona Abu Bakar hafai, na ndiye aliyekuwa naye karibu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema tena Mtume, wa ashadduhum fi amri llahi Umar, na mtu aliyekuwa shadid katika kuona amri ya Allah inatekelezwa Umar, akambaini hivyo hivi. Kwani wengine walikuwa sio wazuri kwenye kutekeleza amri ya Mungu? Hapana, walikuwa wazuri, lakini Umar kuna kitu fulani, karakta fulani imejitokeza kwake. Maanake alikuwa Umar akiona mtu amevunja kitu, hafai kuishi, anampinga Mungu, anampinga Mtume mara moja. Siku moja kuna mtu mmoja alikuwa ni mnafiki, lakini amejifanya ni muumini. Watu watamjuaje sasa? Hawezi kumjua. Amekosana na Myahudi. Walipokosana wakagombana gombana, kuna kitu, kuna mali, huyu anasema yangu na huyu yangu. Yule Myahudi pamoja na kwamba hajamkubali Mtume, lakini anamjua kwamba Mtume hawezi kudhulumu kwenye kuhukumu watu.
Akamwambia Myahudi yule, akamwambia yule mnafiki yule, akamwambia wewe si Muislamu, twende kwa Muhammad tukahukumiwe. Yule bwana akasema mimi sitaki. Unatakaje sasa? Akamtaja Myahudi fulani anayemjua yeye, twende tukahukumiwe kwa huyo. Yule Myahudi akaona anamkataa Muhammad. Wakaenda huko alikotaka. Kweli yule Myahudi aliyekwenda kuhukumiwa kesi yake, pamoja na kwamba ni Myahudi kwa Myahudi, kumbe amefanya maarifa ya kumpa rushwa. Myahudi akamhukumu yule ashinde, yule mnafiki ashinde. Myahudi akakataa, akasema hata mimi sitaki. Kaambia sasa unafikiri tuende kwa nani? Basi walijizungusha zungusha mpaka mwisho yule Myahudi akamwambia, unaonaje twende kwa Umar? Yule bwana kidogo akaghafilika Umar ni mtu wa namna gani, akamwambia twende. Wakaenda kwa Umar. Walipokwenda kwa Umar, Myahudi akasema, huyu bwana tumekosana, nimemwambia twende kwa Muhammad tukahukumiwa, amekataa. Nikamwambia twende kwa bwana mmoja Myahudi, akakubali. Twende kwa nani, mchawi mmoja pia amekubali. Mwisho tumekuja kwako. Yule Umar akamwambia, ni kweli umekataa hukumu ya Muhammad? Akamwambia nilikataa kweli. Kesi imekwisha. Hutaki kuhukumiwa na Muhammad, unataka kuhukumiwa na nani? Ndio huyu wa ashadduhum fi amri llahi, na aliyekuwa shadid katika amri ya Mwenyezi Mungu kuwa isivunjwe, Umar. Akamsifu mwingine akasema wa ashadduhum hayaan Uthman, au ashhaduhum haya, haya ziliyojitokeza sana ni Uthman bin Affan. Anasifu watu wake. Akamsifu mwingine akasema wa aqdahum Ali. Kuhusu kuhukumu, hukumu ikifikishwa vizuri, kadhi mzuri Ali radhiallahu anhu. Umeona kazi? Si kwamba wengine wakifikishiwa kesi hawawezi, la, lakini mwenyewe anawajua wanafunzi wake walivyo. Wa afradhuhum Zaid ibn Thabit, mtu ambaye ikipelekwa kesi ya mirathi kwake mara moja kutatuliwa, Zaid ibn Thabit aliwasifu namna hii. Wa aqra'uhum, na msomi wao mzuri sana wa Qur'ani, Ubay ibn Ka'b. Hivi wengine masahaba walikuwa hawajui kusoma Qur'ani vizuri na kuwasomesha zao? Hapana. Na ushahidi kwamba na wengine pia walikuwa ni wazuri. Siku moja Mtume alimwambia Saad bin Abi Waqqas, alimwambia Abdullah bin Mas'ud, iqra alayya, nisomee Abdullah. Abdullah akamwambia aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee ya Rasulullah na kwako wewe ndio imeshushwa. Mtume akamwambia uhibbu an asma'ahu min ghairi. Ghairi mwenyewe ni nani? Huyo Saad. Abdullah bin Mas'ud, nasema Saad. Abdullah bin Mas'ud akamsomea Abdullah bin Mas'ud mpaka akafika fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume anamwambia basi basi basi. Akasimama, akamwangalia, akamwona machozi yanamtoka. Nimemtaja na yeye kwa nini? Kwa sababu tumeambiwa aqra'uhum, msomi wao mzuri, anayesomesha vizuri, Ubay bin Ka'b. Mbona Mtume alimwambia huyu nisomee? Kwa hiyo wako watu na sifa zao, si ndio? Lakini huyu kuna kitu kimejitokeza. Ukitaka ushahidi mwingine pia kwamba walikuweko wengi wasomi, alipita kwa Abu Musa al-Ash'ari akamsikia anasoma Qur'an, akamsikiliza, alafu kesho yake akamwambia umepewa mizmar katika mizmari Ali Daud. Abdallah, nilikusikiliza jana wakati unasoma. Akamwambia ya Rasulullah, ulinisikiliza? Kama ningejua unanisikiliza ningekuongezea zaidi kidogo. Kwa hiyo walikuwa wako watu wote maswahaba ni katika karne bora, lakini Mtume alikuwa akiwataja watu kwa vitu vilivyojitokeza. Nilikuwa napenda nitaje hii. Akasema wa aminu hadhihi, alisema walikulli ummatin amin, kila umma una mtu alijitokeza kuwa mwaminifu sana. Wa aminu hadhihi al-umma, huyo nani? Abu Ubaida. Akamsifia mwaminifu sana katika umma huu ni Abu Ubaida. Kwenye huyu mtu napenda nisimamie kidogo.
Mtu aliyesifiwa na Mtume mwaminifu kuliko, manake top. Kuna watu leo hata Abu Ubaida wanamuona ni khain, yani wanasema usia wa Mtume ulifichwa, ulibadilishwa, ambao ulikuwa ni usia wa kumfanya Ali bin Abi Talib atawale. Sasa kama umefichwa na watu wote hao, hata Abu Ubaida pia ameuficha, naye pia akaonekana ni khain. Na hao watu wanaosema hivyo wameibuka baada ya karne tatu zishapita zile bora. Zile karne tatu bora hapakuwa na watu wa aina hiyo waliojitokeza kwa sura hiyo. Sura hii imeibuka haswa karne tatu zishapita kuibuka kwa sura ya namna hii. Magomvi yalishajitokeza tangu mapema ya maswahaba, yamejitokeza mapema, lakini hayakubeba sura tulionayo leo ya mtu kutengeneza keki halafu akasema laanatullahi ala Umar, anasema hivyo, au Umar finnar. Leo haya yameibuka sasa hivi. Sasa Mwenyezi Mungu atulinde na shari hiyo. Ndugu zangu, nimetaja kwa uchache haya, nisonge mbele tuchukue taswira ile niliyokusudia kuwafikishia. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Hijjatul Wadaa alishusha aya akisema, al-yawma yaisa alladhina kafaru min dinikum. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya Arafa. Makafiri wameshakata tamaa kuhusu dini yenu, hawawezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu, iko vizuri. Fala takhshawhum wakhshawni, msiogope wao, niogopeni mimi. Makafiri wamekata tamaa, sawa sawa. Alyawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekamilisha kwenu dini. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza kwenu neema yangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu Uislamu uwe ndio dini. Wakati ikishuka, wapokeaji namba moja wa hii aya ni nani? Ni masahaba, ndivyo sivyo? Halafu Mtume anawaambia hal ballaghtu, nimefikisha? Wakamwambia naam. Akawarudishia tena hal ballaghtu, naam ya Rasulullah ballaghtu. Akasema Allahumma shahad anni ballaghtu. Sawa sawa. Alipokushamaliza hayo akawaambia afikishe mmoja wenu katika walioko hapa, walio hadhir, awafikishie ambao hawapo. Sawa sawa. Huenda mwenye kufikishiwa akayapokea vizuri sana kuliko hata aliyekuwepo, akayapokea na kuyafanyia kazi. Maswahaba waliondoka nayo yale mambo na wakayabeba kweli mpaka wakatufikishia hivi. Allah amesema dini imekamilika na makafiri wamekata tamaa, hawawezi kuongeza wala kupunguza. Sawa? Kwa kipengele hicho mimi ndio nikaona ili niwabainie watu hawa wabaya, nisitumie tarehe sana, nitumie Qur'ani ambayo Allah alisema al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sawa sawa? Kwa sababu watu hawa ni wajanja sana kutumia tarehe na kutumia akili. Wao wanacheza na historia, wanacheza na akili. Yaani kwa mfano kucheza na akili kama hivi, wanakuambia hivi, mtu aliyekuwa anampenda Mtume sana, tena wa karibu kwake, leo Mtume amekufa, halafu yeye anafanya mambo ya utawala, anaacha kwenda kumhudumia Mtume, kuoshwa na nini, ametingwa, anafanya mambo ya utawala. Huo ni msemo wa kucheza na akili, ndivyo sivyo? Unaona, kweli bwana, yaani ameshughulika na mambo ya kutawala, anamwacha Mtume kabla hajazikwa. Hilo ni kucheza na akili. Jamani, sheria ya dini iliyokamilika, mtu anayeshughulika na maiti ni mtu gani? Ndugu wa karibu. Ndugu wa karibu ndio sheria ya dini, washughulike na maiti, ndivyo sivyo? Ali bin Abi Talib na Abu Bakar as-Siddiq, nani wa karibu kwa Mtume? Al-Abbas na Abu Bakar as-Siddiq, nani wa karibu kwa Mtume? Wakawa ndio wao wako karibu, ndio waliokuwa wanamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wengine washughulike na mambo mengine, hawa wamhudumie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo ilivyokuwa. Kosa liko wapi? Wakacheza na historia wanaovuruga watu kwenye hilo.
Wanayo mambo kama haya. Sasa ili tusiumie vichwa kwenye historia, historia zimeandikwa na watu. Ni kweli si kweli? Akija mtu mmoja amecheza na akili, anakuja mwingine anacheza na akili, anaandika vitu. Lakini Qur'ani nayo je, imeandikwa na watu? Sasa mimi nataka kuonyesha kwenye Qur'ani ili asije mtu akacheza na akili yako ukasahau Qur'ani. Wewe msimamo wako uwe hivi kama alivyosema Imamu Ahmad bin Hanbal, ukimuona mtu anamsema vibaya sahaba wa Mtume, idha raaita ahadan yadhkur ashaba rasulillah sallallahu alaihi wasallam bisu'i fattahimu ala islami. Ukimuona mtu anawazungumza masahaba wa Mtume kwa ubaya, mtuhumu kwanza Uislamu wake. Sawa sawa? Haya, tuliangalie hilo. Kwa nini umtuhumu Uislamu wake? Kwa sababu anakwenda kinyume na aya. Sikiliza aya zinavyosema. Aya tukiangalia Suratu Tauba kwenye aya ya 100, Allah anasema hivi: wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radhiyallahu anhum. Sawa sawa. Sabiquna alawwaluna, wale wa mwanzo kabisa waliotangulia wa mwanzo kuingia katika Uislamu, minal muhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar, wa mwanzo katika Uislamu. Wa mwanzo ni nani? Wa mwanzo kabisa katika wanaume Abu Bakar, ndivyo sivyo? Na wale niliowataja jana wote watano ni wa mwanzo, sio wa mwanzo? Ehe. Na wengine katika wa mwanzo, Umar ibn al-Khattab pia ni wa mwanzo katika Uislamu, kwa sababu neno sabiqun lilikuwa kuanzia pale Mtume anapohubiri Uislamu mpaka kufika sulhul Hudaybiyah. Kipindi hiki wote waliita sabiqun. Baada ya sulhu ya Hudaybiyah hawa ni walladhina tabauhum biihsani. Sawa sawa. Sasa wote hawa radhiyallahu anhum, nataka kipengele hicho. Allah amewaridhia wote hawa waliotangulia katika Uislamu na wale waliowafuata baada ya sulhu ya Hudaybiyah pia radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia. Hivi Allah akishamridhia mtu, unamtazamia mtu huyo ni wa wapi? Peponi, ndivyo sivyo? Allah amemridhia. Haikuja aya kusema baada ya kuwaridhia walifanya jeuri Allah akafuta radhi. Hakuna habari hiyo. Nyingine ikaja hivi, waradhu anhu, nao wamemridhia Allah. Ehe, baada ya hapo wa a'adda lahum jannatin, amekwisha waandalia pepo. Hawajakufa, walikuwa hawajakufa maneno haya yakizungumzwa. Mtume amewabashiria pepo kivyao, na Allah amekwisha sema amewaandalia pepo. Kwa hiyo kina Abubakar ni Siddiq, pepo imezungumzwa na Qur'ani, haikuzungumzwa? Imezungumzwa na Qur'ani. Umar ibn Khattab wa mwanzo imezungumzwa na Qur'ani. Uthman bin Affan imezungumzwa na Qur'ani. Ali bin Abi Talib imezungumzwa na Qur'ani. Sasa inakuwaje baada ya hapo wanaibuka watu wanawaona hawa watatu hawafai, Ali anafaa? Tuko vizuri? Na sishangai mimi watu hawa kwenye ubaguzi. Hata Hassan na Hussein wajukuu wa Mtume wote wa karibu, aliokuwa mwenyewe akiwapenda kabisa, lakini kwenye midomo yao kuna mtu mmoja tu katika wawili, ni Hussein tu, Hassan. Sawa sawa. Kwa bishara alizokuwa akizitaja Mtume kwamba hawa ni shababu ahli janna hawa, kwao ni mtu mmoja anayetajwa. Kwa ubaguzi kwao upo, na huu ni kutengeneza. Kwa hiyo kuweni makini. Mimi nitataja sifa tu, mtawajua nyinyi wenyewe, wala siwaambie hao ni kina nani. Wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, amewaandalia pepo inapita chini yake mito, khalidina fiha abada. Kuna kuingizwa peponi zaidi ya hivi, watakaa milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndio kufaulu kukubwa. Kwa hiyo akiibuka mtu akikuletea tarikhi mpaka apindukie, akikwambia Abubakar hafai, mwambie ondoka, ittahimu ala alislam, mtuhumu kwanza Uislamu wake. Sawa? Naam. Nyingine, Suratul Fath ndio tulioisoma jana Na tukazungumza kisa chake. Wengine kwa kuwa walikuwa hawapo, nitairudia tena vile vile. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, Surat al-Fath aya 18. Allah aliwaridhia waumini wale pindi walipokuwa wakifanya bai'a na wewe kwenye ule mti. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah akajua yaliyomo ndani ya mioyo yao. Faanzala sakinata alaihim, Allah akawashushia utulivu kabisa, hawaogopi chochote, wako tayari kufa kwa lolote. Sawa sawa. Watu hawa ndio wale ambao Mtume aliwaambia, nimeota mimi kwenda kufanya umra, baada ya kuwa amehama kutoka Maka kwenda Madina. Alipoota wakafurahi sana, akawaambia twendeni tukafanya umra. Wamekwenda kufanya umra, kabla ya kuingia Maka wakafika Hudaibia, wakapiga kambi pale. Mtume akamtuma Uthman ibn Affan, nenda kawaeleze Makuraishi kwamba hatukuja kwa vita, tumekuja kwa ajili ya kufanya umra. Uthman akachelewa kuleta habari, kurudisha, kuna jambo lilimkwaza akazuiwa kule kwa muda. Uvumi ukaja kwamba Uthman ameuawa. Unajua palipo na wengi panaweza pakaibuka kitu mpaka kikawa ndio issue. Nao walikuwa ni watu zaidi ya 1000, basi ikawa mpaka ikawa Uthman ameuawa, ameuawa, ameuawa. Habari zimeanza kwa nani? Lakini Mtume akaona kama atakuwa ameuawa, tufanye bai'a hapa, tupigane mpaka kumalizika. Kama ameuawa. Akaweka mkono wake na kila mmoja akawa anaweka mkono juu ya mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mkono ikiwa mingi anaondoa, na akaweka na mkono akasema huu wa pili ni wa Uthman. Allah akatangaza watu waliofanya bai'a hii amewaridhia. Tuko vizuri? Watu hawa aliowaridhia, Jabir bin Abdullah al-Ansari anasema hivi kuhusu watu hao ambao Mtume aliwaridhia. Anasema siku ile ikifanywa vile, sisi tulikuwa tuko pale na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema maneno, akasema wote ambao wamefanya nini? Wamefanya bai'a na mimi hapa katika mti huu, hakuna atakayeingia motoni. La yadkhulu an-nara man baya'a tahta, la yadkhulu an-nara ahadun mimman baya'a tahta ash-shajara, haingii motoni yoyote ambaye amefanya bai'a chini ya mti huu. Mtume alibaini hivyo sallallahu alaihi wa sallam, na anabaini anasema wa kunna 1400, tulikuwa ni watu 1400. Watu 1400, Mtume anasema hawaingii motoni kabisa hawa. Subhanallah. Hawa watu wanaowachukia kina Abubakar hawataji chochote kuhusu watu 1400, watu waliokuwa karibu na Mtume waliobashiriwa kuingia peponi hawatajwi. Panatajwa watu wengine wa kisasa sana. Hao watu wa kisasa wanaotajwa kwao, wao wanatoa na vibali vya kuingia peponi. Tuko vizuri? Huwa wanapewa na vibali vya kuingia peponi. Kipindi vita kule ya Mahuthi ikiendelea kule Yemen, na wa Yemen kulikuwa kuna mavibali fulani fulani tukiyasoma, yani mwanajeshi wa Kihuthi anachukua kile kibali kwamba tayari amekwisha andikiwa, wewe ni mtu wa peponi wewe. Ala, namna hii. Nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi katika surati Tauba aya ya 20 mpaka 22. Kwanza surati Al-Anfal aya ya 74, walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah, na wale waliohama na wakapigana, walioamini na wakahama na Mtume wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Walioamini na wakahama na Mtume. Abubakar yumo hayumo? Na ndiye aliyehama naye hasa. Umar alihama hakuhama? Alihama, eh? Bali siku aliyohama alikwenda kwanza akatufu, Makureishi wako pale, alafu akawatangazia akawaambia, mimi leo nakusudia kuondoka kwenda Madina. Anayetamani mkewe awe mjane anifuate, na anayetamani watoto wake wawe mayatima anifuate. Alitangaza hakuhama kwa siri. Tuko vizuri? Kina Uthman walihama hawakuhama? Uthman alihama hakuhama? Sasa wote hao wanaochukiwa, aya inasema walioamini wakahama na Mtume na wakapigana jihadi fi sabilillah, Wote hawa watatu wanaochukiwa, hawa wanaosema vibaya, wote kazi hizo wamefanya. Walladhina awaw wa nasaru, na wale waliowapokea wenzao kule Madina na wakawanusuru na wakanusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio waumini kisawasawa. Sifa ya kwanza ni wakwao msamaha. Mtu aliyekwisha samehewa na Allah anakwenda wapi? Peponi. Sikiliza nyingine, wa rizqun karim, watapata rizqun karim. Rizqu karimu iko wapi? Peponi pia. Rizqu karimu haiko duniani. Duniani hata ya maji mpaka watu wafanye juhudi ya kutengeneza chupa kwa gharama, alafu ndio uyanywe, ndivyo sivyo? Ukiyataka kisimani ukatengeneze ndoo, lazima utoe jasho. Rizqu karimu haiko duniani. Rizqu karimu ni peponi. Unaweza ukashika glasi yako, mto unapita ukauashiria tu ingia, ukakinga, alafu ukamwambia basi. Ndivyo sivyo? Hiyo ndio rizqu karimu. Mti wa matunda peponi unazungumza, unawashukia watu. Ndivyo sivyo? Aya zinaashiria hivyo, zinatuambia. Yaani ule mti wenyewe, tunda lile unalitaka, ile miti yenyewe ndio inakushukia wewe. Tunda unalitaka lile pale, hii nashuka lenyewe. Sio wewe uhangaike ufanye hivi, hakuna. Hiyo ndio rizqun karim. Imeshatajwa rizqun karim kwa watu hawa, peponi sio peponi. Sasa leo mtu unaoingiza motoni leo, fattahimhu ala alislam. Mtu wa namna hiyo mtuhumu Uislamu wake, anapingana na aya. Ndio maana nimezisoma hizi aya. Tuko vizuri? Yaani hakuna wasiwasi kuhusu Uislamu wake kuwa haupo. Mtu akipingana na aya una wasiwasi? Aya anazipinga. Mungu anasema huyu wa peponi, yeye anasema wa motoni. Bali watu hawa wanawachukia hata wake za Mtume ambao tumeambiwa wa azwajuhu ummahatuhum, wake zake Mtume ni mama zao waumini. Wao katika watu wanaowachukia ni pamoja na wake za Mtume, Aisha akiwa namba 1 na Hafsa namba 2. Hao wengine pia wanatajwa tajwa kwa namna zao, lakini hawa ni namba 1. Wakitaja kumsilimisha mtu lazima hawa waingizwe motoni. Wanasema hivi, akimsilimisha mtu ashhadu an la ilaha illa Allah, mtu anaitikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mtu anatakiwa aitikie. Halafu anakuja inasisitiza wa ashhadu anna aliya waliyullah, mtu anaitikia wa hujjatuhu ala almuslimin wa hujjatullahi ala khalqihi, mtu anaitikia. Ameshamaliza tatu hizo. Haya, inakuja nyingine, wa ashhadu, mtu aitikie wa ashhadu anna Aba Bakrin wa Umar wa Uthman wa Hafsa wa Aisha finnar. Huwa wanasema hivyo, ndio shahada yao itimie. Nasallallahu alafia fi dunya wal akhirah. Ndio hivyo shahada inatimia. Sasa amemuingiza Uislamu au anamtoa? Mama zetu, mtu akimlaani mama yake laana inamrudia yeye. Kwanza kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kumlaani mama tu. Ukikilaani kitu chochote, kama laana haithibiti kwake kile kitu, ile laana inakurudia. Mtume anasema mwenye kukilaani kitu chochote, laana inatoka kama vile ni kiumbe hai, inakimbia kuelekea mbinguni. Inapoelekea mbinguni, milango ya mbingu inafungwa. Ile laana inarudi mbio, inafungiwa ardhini isipenye. Laana inaanza kukimbia mashariki, magharibi, kumtafuta mtu gani anahusika kweli na laana hii. Hakuna, inarudi pale pale kwa yule mtu na kile kitu kilicholaaniwa. Inamwangalia muhusika aliyelaaniwa, ikiona tu kwamba hahusiki na laana hii, laana inarudi kwa nani? Kwa aliyeitoa. Sasa niambie, kama unayemlani ni mama yako inakuwaje? Allah anasema wa azwajuhu ummahatuhum. Baada ya kutaja Allah amemfanya annabiyu aula bilmu'minin min anfusihim, si ndio? Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora namba ya mbele kuwa ni walii wa kusimamia nani? Waumini kuliko nafsi zao. Yaani Mtume alikuwa anaweza kutuhukumia mambo yetu kama vile walii wetu, sawa sawa. Na wake za Mtume ni mama zao waumini. Mimi nadhani hata baba mzazi akikwambia huyu ni mama yako, Huhitaji mjadala wewe. Huanza kusema lakini mamangu mzazi. Baba yako amekwambia huyu ni mama yako, manake yeye amemuoa, si ndio? Wewe ni mama yako. Kesi imekwisha. Kesi imekwisha hapo. Lakini sasa hawa jamaa wanajadili, hawa wanaanza kujadili mama wa namna gani, lakini tumeambiwa mama kwa maana haruhusiwi kuolewa tu. Mama kwa maana wewe unamjadili Mungu pia alikwambia wake zake mtume ni mama zenu waumini. Maana yake ukimwona anajadili huyo si muumini. Tuko vizuri? Naam. Aya nyingine ndio hiyo ya surati Tauba aya 20 mpaka 22, Allah akabaini tena alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim, watu hawa a'dhamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun. Walioamini na wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Allah kwa mali zao na nafsi zao, hawa daraja yao ni ya juu sana mbele ya Allah. Mungu akutengua aya hii akasema hawa daraja zao zimeshuka. Sawa? Daraja ya juu sana hawa. Abubakar yumo hayumo? Omar, Uthman, wote wamo, Ndio hao wanaochukiwa. Wa ulaika humul faizun, ndio wenye kufaulu hao. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan. Allah anawapa habari njema za kupata rehma na radhi zake, na radhi zake Allah. Wa jannati lahum fiha naimun muqim, na watapata pepo zenye neema za kudumu. Tuko vizuri? Na tukizishika aya hizo kwa mfano, hizo ziwe kielelezo tu. Aya nne hizi ukiondoka nazo kielelezo zinatutosha kwamba mtu akizipinga fattahimu ala alislam. Tuko vizuri? Sasa twende kwenye vitu vingine. Vitu vingine nataka msikilize hadithi hii. Tasoma hadithi chache tu ya kuweka ili somo vizuri. Mtume sallallahu alaihi wa sallam siku moja alisema hivi, la tasubbu ashabi, msiwatukane, msiwaseme vibaya masahaba wangu. Msiwatukane, msiwaseme vibaya masahaba wangu. Mtu anaweza akasema hivi, alikuwa Mtume anamwambia nani? Anatuambia sisi. Hii ni kila muumini anaambiwa, lakini kwa vyovyote ilianza kusemwa kuhusika na mtu, ndivyo sivyo? Kama aliisema kipindi cha maswahaba, manake wanaambiwa maswahaba, msiwatukane maswahaba wangu. Ala, huyu ni sahaba naye anaambiwa usimtukane sahaba wangu. Maana yake nini? Maana yake ni hii, pale tulipoisoma ile aya kwamba kuna sabiquna alawwalun, halafu kuna walladhina tabauhum biihsani, sawa sawa. Wale sabiquna alawwaluna wale wana sifa zao, wana daraja zao. Miongoni mwao ni Abdurrahman bin Auf, tulimzungumza jana, Walioslimu mapema sana. Halafu kuna waliokuja kuslimu baada ya Hudaibia. Mmoja katika hao ni Khalid bin al-Walid. Khalid bin al-Walid alikuwa kipenzi wa Mtume na aliombewa dua kuslimu na mpaka akamuita Saifullah. Lakini pamoja na mapenzi yote hayo, pindi akikosea akamwambia la tasubbu ashabi. Ala, kwani yeye sio sahaba naye? Yeye ni sahaba, lakini kuna vigezo, kuna vigezo. Khalid bin al-Walid alikosana na Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ni katika sabiquna al-awwalun wa mwanzo. Khalid bin al-Walid alipokosana naye kiu binadamu akamwambia, bwana, msione ndio mmetutangulia basi mnajisemea semea chochote bwana. Unaona eh? Lugha kali kidogo, akawa hash kidogo. Huko kututangulia kwenu ndio bwana isiwe hivyo bwana. Yale maneno yakachukuliwa mpaka yakafika kwa Mtume. Khalid bwana amekosana na Abdurrahman, kamjibu hivi. Mtume akasema, la tasubbu ashabi, msiwaseme vibaya maswahaba wangu. Allah, yani hawa maswahaba wangu kama vile wewe ufanani na hawa, usiweze kusema sema chochote kwa hawa. Na akatoa vigezo vya kuwa mfanani.
Hadithi ikaendelea hivi, falau anna ahadakum, lau kama mmoja wenu nyinyi hao waliokuja kuchelewa, anfaqa mithla Uhud, angetoa sadaka mfano wa mlima Uhud, dhahaban, sadaka yenyewe ikawa ni dhahabu, dhahabu mfano wa mlima, akatoa miongoni mwenu nyinyi, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, asingeweza kufikia kibaba. Kibaba ni takriban kama mikono miwili kujaa, inakaribia kilo lakini haifiki. Sawa sawa. Asingeweza kufikia kiwango cha kibaba cha mmoja wao hawa maswahaba wangu waliotangulia, wala nasifahu, wala nusu yake. Khalid bin Walid anaambiwa maneno hayo, manake kama vile anamwambia we Khalid, ungetoa mlima mzima wa dhahabu usingefikia kibaba kimoja cha huyu nani, Abdurrahman bin Auf, wala usingefikia hata nusu yake. Kwa hiyo acha kuwasema sema vibaya maswahaba. Kama Khalid ameambiwa hivyo, mimi na wewe hebu leta kwenye akili kidogo. Khalid ameambiwa maneno hayo, na Khalid bin Walid ni Saifullah, hakuwahi kushiriki vita akaongoza ikashindwa, hakuwahi. Mungu alimpa taufiki hiyo. Mpaka vita aliyopambana na Waromu ilikuwa ni watu wengi wa Romu na wana silaha kweli, wamewatia hasara kubwa sana, lakini akaona hata hapa lazima nibadilishe technique. Akawapanga tena askari wake, akawapanga, akawahamisha sehemu, akawahamisha sehemu, ili wale Waromu waone kama vile kuna msaada fulani wa majeshi mengine yameletwa. Akaanza kutoa jeshi linatokea huko limejificha pahali, wakaona hawa watoka wapi? Wakawatia kihoro. Unajua ukishababaishwa, kuna jeshi jingine, wanaanza kupambana, wanaona jingine limetokea kwa upande mwingine, basi wakawavuruga vuruga akili, wakawashinda pia, baada ya kuwa lakini wameshaumizwa sana. Huyu ndio Khalid bin Walid. Lakini pamoja na hivyo, Mtume akamwambia usiwaseme vibaya wewe maswahaba wangu, wewe huwezi kufikia daraja yao. Sasa kama Khalid ameambiwa hivi, mimi na wewe karne za leo tunaweza kumsema sahaba? Wewe una nafasi ya kumsema sahaba gani wewe? Kwa hiyo wameibuka watu wanawasema maswahaba kama vile hamna kitu. Hivi tukiwauliza hii dini, mkishamsema Abu Bakar kwamba hafai, Omar hafai, Uthmani hafai, hivi hii dini itakuwa imefika fika kwa kupitia kwa nani yani? Nani alituletea sisi dini? Yaani ibuke ibuke tu kwa wao, wao ndio wametuletea dini. Mambo gani haya bwana? Kwa hiyo kuweni makini sana. Nimependa ujumbe huu niufikishe kwenu kwa namna hii simple kabisa, ili mkiondoka nayo uondoke nayo kwamba huyu mtu anawezaje kumsema sahaba vibaya huyu? Huyu ni nani? Maanake anaweza akaja na sura kanzu na koti au kilemba na maneno mazuri na nini, vyote hivyo akafanya, na msaada, pesa nyingi akatoa, vyote, lakini anamsema sahaba Abu Bakar, anamsema vibaya huyu, manake anapingana na Qur'ani. Sasa baada ya kupingana na Qur'ani kuna nini? Wanacheza cheza na akili, tukwambia muta, ndoa ya muta inajuzu, ilikatazwa na Omar. Achana na muta, Qur'ani wewe unapingana nayo. Wewe unamsema Abu Bakar vibaya, nataka hapa hapa pazuri hapa. Mmenielewa ndugu zangu? Ujumbe wangu uko hapo. Yaani mkiondoka mmezishika vizuri hizi aya, kadhia ya hawa watu imekwisha. Lakini mkisahau aya mkaanza kujadiliana vitu vingine, mtachezewa akili sana sana. Ngoja niwape mfano. Unajua kila watu wanapotetea, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi huwa wanafurahia kitu chao, ile kila kundi au chama kinafurahia vitu vyao, si ndio? Siku moja tulikuwa tuko Kilombero, kuna kundi fulani la makadiani. Nyinyi mtakuwa mnalijua pengine kwa jina jingine, lakini tulikuwa tukilijua siku nyingi makadiani, wanajiita jumuiya fulani ya Waislamu. Jumuiya ya Waislamu gani? Utaona jumuiya ya Waislamu wa kama hivyo. Sasa watu hawa Tukakutana Kilombero kule, wamewavuruga vuruga watu, na mimi nikawa nimeitwa, naambiwa bwana, kuna mdahalo unaohusiana na hawa jamaa hawa Makadiani hawa. Haya, mumepatana kuzungumzia nini? Wale jamaa walioniita wakaniambia tumeshapanga mada ya kuzungumza. Mada gani? Nabii Isa alisulubiwa? Nikamwambia mmeipanga nyinyi au wao? Akasema wametuletea wao. Nikamwambia mmekosea bwana. Mnataka kuzungumza Nabii Isa kusulubiwa nyinyi na wahusu nini? Kwani mnabishana na Wakristo? Hiyo mada mngekuwa mnabishana na Wakristo kwamba amesulubiwa hakusulubiwa. Lakini hao ni watu nao wanasema ni Waislamu. Sasa kama wanasema ni Waislamu mnajadiliana mada hiyo? Sasa tujadiliane. Nikamwambia mada ibadilike. Lakini mwanzo wakanipinga jamaa zangu, wakaona mbona wamejiandaa vizuri kwenye hiyo mada. Kaona sibishane, twende. Tukaenda pamoja. Wale watu wamecheza na akili, wazungumze, wapitishe muda. Unajua wanacheza na akili namna gani? Watu wanapojadiliana, pana makundi ya waumini chungu mzima wamekaa, watu wanasikiliza nani atakayeweza kuzungumza vizuri, si ndio? Sasa wakikushindeni kuzungumza vizuri, kwa mfano, manake wamewavuruga watu wako, ndivyo sivyo? Nikamwambia hiyo sio mada. Mada yetu sisi na wao ni hii moja. Uislamu unaendelea, unabii unaendelea baada ya Nabii Muhammad. Baada ya Nabii Muhammad kuna mtume tena? Hiyo ndio mada, kwa sababu wao wanathibitisha unaendelea. Sasa sisi tuthibitisha uendelee. Hilo ndio somo. Sasa tulipokutana pale, nakupeni kisa hiki kwa sababu ya nini? Kuambieni kwamba kuna wakati watu wanacheza na akili za watu, wana buy time ili kuwachukulia kundi la watu, kuwavuruga, hata kama hawatawapata kwa leo, lakini wamewavuruga akili. Basi tukaingia pale kwenye mdahalo, mada lakini ikaanza ile, mimi nikawa nimetulia tu, naona kila kinachozungumzwa akili yangu inakataa kabisa, naona tutapoteza muda, mpaka mimi nikapata pahali nikachomekea cha. Nikamwambia jamani, ngoja kidogo. Sisi wote Waislamu hapa, ama si ndio? Wote sio ndio? Kama lakini sisi Waislamu sisi huku tunasema Nabii Muhammad ni wa mwisho, ama sivyo Waislamu? Watu waliokuwa pale ndio Nabii Muhammad ni wa mwisho. Nikasema kuna wenzetu wengine wanasema Nabii Muhammad sio wa mwisho, wanasema utume unaendelea. Nani hawa? Hawa wanasema utume unaendelea hawa. Sisi hatusemi utume unaendelea. Aha, hamsemi hivyo kweli? Nikithibitisha kwa vitabu vyenu. Na mimi ninavyo tayari pale. Basi mada ikapinduka pale pale, ikawa vitabu vyao vinathibitisha. Mara moja tu waumini waliokaa pale, kumbe ndio wanatupotezea muda. Mpaka wakawa wanataka kupigwa msikitini. Nikasema hapana, hatukuja kupigana hapa jamani. Kwa hiyo kuna wakati watu wameshapoteza muda mwingi kucheza na akili. Jamani, nimeona kwamba tusipotezewe muda. Tunayo Qur'ani. Qur'ani na hadithi za Mtume ziko sahihi zinazofasiri zile aya. Sawa sawa. Siku moja tumalizie kwenye kipengele hicho, naona muda unakimbia, haumwachi mtu. Siku moja wazee wetu kule Iringa, babangu yuko na rafiki yake na rafiki yake mwingine wamekaa. Akaja bwana mmoja katika kundi hili linalowatukana maswahaba. Ghafla tu ametokeza. Sheikh Kombo, habari za siku nyingi bwana. Salama salama, nzuri. Bwana, kuna hadithi moja bwana. Hii hadithi hata Sheikh Kilemile nimempelekea anaikubali, Allah arhamu. Nikamwambia acha kwanza mambo ya Sheikh Kilemile, niambie tu. Aisha bwana ametabiriwa, amebashiriwa, imezungumzwa utabiri wa hadithi hii kuwa yuko motoni. Basi wale wazee, Allahu Akbar, subhanallah, wamestuka. Nikamwambia hadithi gani? Akaanza kuisoma mwenyewe. Nikamwambia hebu ngoja kwanza kidogo. Kwani hadithi inaweza ikapingana na Qur'ani? Ana sita kidogo. Pale wazee wakasema haiwezekani. Kwa hiyo ikabidi naye akubali haiwezekani. Kwa hiyo hadithi haipingani na Qur'ani, si ndio? Je, nikikuletea aya mimi kama Aisha radhiallahu anha peponi, bado utang'ang'ania hadithi au utashika aya? Akasema nitashika aya. Maana yake atafanyaje sasa pale? Nitashika aya. Nikamwambia okay. Hebu soma katika surati An-Nur, al-khabithatu lilkhabithina, naomba unifasirie wewe. Alicheza na akili akasema vitu vibaya vyenye sifa ya kike kwa vitu vibaya vyenye sifa ya kiume.
Nikamwambia walkhabithuna lilkhabithat, na vitu vibaya vyenye sifa ya kiume vinakwenda sambamba na vitu vibaya vyenye sifa ya kike. Nikamwambia sasa lugha hapa naona kama haikukaa vizuri, labda ingekuwa hivi, vitu vibaya vyenye sifa ya kike, wanaume watu wakiwa ni wanawake, si ndio nao watakuwa alkhabithatu lilkhabithina, manake wanawake wenye sifa mbaya lilkhabithina, basi watakuwa ni kwa wanaume wenye sifa mbaya. Haileti sense hiyo. Akasema inaleta. Kaambia basi fasiri hivyo. Akafasiri wanawake wenye sifa mbaya kwa wanaume wenye sifa mbaya. Kaambia Mtume sifa yake vipi? Nzuri. Aha. Kwa hiyo yeye anastahili mwanamke mwenye sifa nzuri. Ah, basi vizuri, twende. Walkhabithuna lilkhabithat, na wanaume wenye sifa nzuri wanastahili wanawake wenye sifa, wanaume wenye sifa mbaya wanastahili wanawake wenye sifa mbaya. Aha, Mtume tumeshamsema yeye na wanawake zao na wabaya. Manake Mtume ni mzuri na wake zake watakuwa wazuri. Ikaja mbele, watayibatu litayibin, na wanawake, akabidi afasiri sasa, na wanawake wenye sifa nzuri kwa wanaume wenye sifa nzuri. Umesema Mtume sifa yake nzuri, aha. Kwa hiyo mke naye sifa nzuri. Halafu watayibuna litayibina, inamalizikaje? Watayibatu litayibina watayibuna litayibat, ndio eh? Mwisho sasa, ulaika mubarrauna mimma yaqulun, hawa waliozungumzwa hapa wametengwa na yale yanayozungumzwa humu mjini. Nikamwambia wanaozungumzwa kwenye aya hizi ni kina nani? Ana sita hataki kusema kwa sababu ni mtu wa kutumia akili. Nikamwambia kadhia hii bwana ni kadhia ya ifki, ndiyo sio? Hadithul ifki hii. Waliotajwa hapa ni Aisha, baba yake ataingia kwenye tuhuma, manake mtoto mbaya huyu wa familia mbaya, si ndio hivyo? Unajua binti yako akishasema vibaya manake na yeye mbaya. Nikamwambia sasa Mungu anasema ulaika mubarrauna mimma yaqulun, watu wa familia hii wametengwa na sifa hizo ambazo watu mjini wanazisema. Nikamwambia huyo ni Aisha na familia yake pamoja na yule bwana aliyesingiziwa naye, wametengwa na haya yanayozungumzwa. Sasa nakwambia wanaingizwa peponi, asikilize. Lahum maghfiratun, ni wakwao msamaha wa Allah. Kwa kutokana na shida walioipata hii, wamepata msamaha wa Allah. Aliyekwisha pata msamaha anakwenda wapi? Ilibidi asalim amri peponi. Wa rizqun karim, na wanapata rizqun karim. Iko wapi rizqun karim? Akasita vile vile. Nikamwambia wewe rizqun karim unaipata nyumbani kwako mpaka mke wako akupikie kweli kweli ndio ule. Hakuna rizqun karim bila kutoa jasho duniani. Kwa hiyo umeona wameingizwa peponi, ndio. Bado unachukua hadithi yako au utakwenda nayo? Au unajua itabidi niende nayo pale Dar es Salaam kwa mashehe wangu pale, akataja na kituo chao Dar es Salaam kwa mashehe wake aende kuisoma tena upya. Tuko vizuri? Tukasalimika. Sasa jamani, hebu kuweni na utaratibu wa kuziangalia aya. Rudisheni utaratibu huu. Huu utaratibu umepotea sasa hivi. Umepotea vipi? Nakwambieni umepotea namna gani? Siku moja nimepigiwa simu katika ndugu wanaoniuliza maswali. Mmoja akaniuliza swali, ikawa swali lake lakini sio swali. Naomba unifasirie aya hii shekhe. Nikamwambia isome, akaisoma. Alipoisoma nikaona ni katika aya ambazo ni simple sana, hazihitaji shekhe. Yaani kwa mfano mtu akwambia nifasirie qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad haihitaji shekhe, inahitaji wewe uchukue msahafu wa tafsiri uisome tu, utaelewa. Na hiyo aya aliyonisomea ni kama kusoma qul huwallahu, nyepesi, ukisoma tafsiri tu umeelewa. Nikamuuliza, umeshaitizama kwenye tafsiri ya Qur'ani umeshindwa kuelewa? Akanambia sina msahafu wa tafsiri. Nikaumia roho kidogo, nikaona kwanza sitaki kumfasiria, kwanza nataka atumie maarifa kidogo. Nikamwambia unayo smartphone? Ndiyo ninayo. Smartphone na msahafu wa tafsiri kipi ghali? Akacheka akasema smartphone. Nikamwambia alhamdulillah, Mungu amekuruzuku smartphone. Hiyo maana yake tayari una simu, una na msahafu wa tafsiri.
Hamna application zozote ulizoingiza nyingi nyingi kwenye smartphone? Zimo. Ila application ya kuweza kupata msahafu wa tafsiri tu ndio umeshindwa. Kama umeshindwa, mwambie mtu yeyote, hata watoto wako nyumbani atakuingizia, utapata msahafu wa tafsiri. Linaeleweka hilo? Halieleweki jamani? Ni kweli hayo maneno, sio kweli? Hivi mtu unamiliki smartphone alafu ushindwe kuzipata aya tafsiri? Hata ukishindwa kudownload msahafu mzima, aya unaoitaka unaweza ukaiita ukapata tafsiri. Ni kweli si kweli? Sasa inaonyesha ni kiwango gani Qur'ani tumeiacha, hatuna habari nayo. Nikamwambia usifanye mchezo, chukua msahafu wa tafsiri uwepo nyumbani kwako, na wawe watoto wako wana tabia ya kukuona unautizama kila wakati. Na mara nyingine mpe mwanao umwambie, hebu nifasirie aya hii makusudi, aone kwamba kumbe zipo tafsiri za aya. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe, ndugu zangu. Tuko vizuri? Tutaulizwa. Kwa hiyo tumeacha hili nalo, nimependa nilikumbushe. Nimependa nikumbushe somo langu kupitia aya, halafu nimependa niwakumbushe tafsiri za Qur'ani hazimo majumbani. Watu hawaangalii, kwa sababu ziko aya nyingine hazihitaji shekhe. Na pindi utakapohitaji shekhe, ukiisoma aya halafu ukatatizika, hapo sasa mpigie shekhe. Nimeisoma aya fulani, nimeisoma tafsiri, lakini bado sijaelewa. Ah, safi. Hapo safi. Ni kweli inawezekana umeisoma aya ya hedhi, umebabaika kitu kidogo, nitakufafanulia. Umesoma aya zilizoharibisha vyakula na nini na nini, kuna kitu hujakielewa, nitakufahamisha. Tuko vizuri eh? Jamani, napenda niishie hapa katika somo langu hili. Ikiwa kuna maswali ni kuachieni mniulize, ili tumalize tuwe tumefikisha ujumbe huu mfupi. Kama umekuwa mrefu mnisamehe kwa urefu wangu kurefusha. Ilikuwa lengo langu nataka tuone umuhimu wa aya zinavyobaini watu hawa. Kesi imekwisha.
Kishki TV, nuru ya dini yako.